Ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mnyenyekevu mbele ya Mungu wake daima. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mnyenyekevu mbele ya Mungu wake daima.
Siku moja shetani alikuwa akizunguka. Mungu alipomuona akamuuliza swali, ewe shetani, unatoka wapi?
Shetani akamjibu Mungu, ninatoka katika kuzunguka. Shetani akamjibu Mungu, ninatoka katika kuzunguka.
Ndipo Mungu akasema, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Yeye ni mkamilifu.
Shetani akasema, Ayubu anakuabudu wewe kwa sababu ya zile mali ulizombariki. Shetani akasema, Ayubu anakuabudu wewe kwa sababu ya zile mali ulizombariki. Nikimnyang'anya zile mali zote, nikimnyang'anya Ayubu atakuacha.
Ayubu, Ayubu, oh hakika
Nikimnyang'anya zile mali zote, nikimnyang'anya Ayubu atakuacha.
Ayubu, Ayubu, oh hakika.
Ndipo Bwana akaruhusu Ayubu ajaribiwe ili apimwe imani yake aliyonayo kwa Mungu. Shetani akaondoka kuyapeleka mapigo nyumbani mwake Ayubu. Huzuni, Shetani akaondoka kuyapeleka mapigo nyumbani mwake Ayubu. Huzuni.
Siku moja shetani alikuwa akizunguka. Mungu alipomuona akamuuliza swali, ewe shetani, unatoka wapi?
Shetani akamjibu Mungu, ninatoka katika kuzunguka. Shetani akamjibu Mungu, ninatoka katika kuzunguka.
Ndipo Mungu akasema, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Yeye ni mkamilifu.
Shetani akasema, Ayubu anakuabudu wewe kwa sababu ya zile mali ulizombariki. Shetani akasema, Ayubu anakuabudu wewe kwa sababu ya zile mali ulizombariki. Nikimnyang'anya zile mali zote, nikimnyang'anya Ayubu atakuacha.
Ayubu, Ayubu, oh hakika.
Nikimnyang'anya zile mali zote, nikimnyang'anya Ayubu atakuacha.
Ayubu, Ayubu, oh hakika.
Wakapotea, watoto wake Ayubu nao wakaangamizwa, na mwenyewe Ayubu akaugua majipu. Rafiki zake Ayubu nao wakamkimbia, lakini Ayubu hakumwacha Mungu wake, naye Mungu akamrudishia mali zake maradufu. Na sisi jamani, katika matatizo tusimwache Mungu, naye Mungu hatatuacha. Na sisi jamani, katika matatizo tusimwache Mungu, naye Mungu hatatuacha. Na sisi jamani, katika matatizo tusimwache